Wanafutiwa mashtaka, wanakamatiwa hapo hapo, wanarudishwa mashtaka mengine. Kwa hiyo ukisoma kesi unaona ni kesi ya mwaka 2018, lakini ni mtu amekaa gerezani kuanzia 2012. Naomba sana katika hii operation Safisha Magereza, jambo hili liangaliwe.
Lakini mzee, ile mahakama pale imegeuka stendi ya mabasi. Yaani askari hawana pointi za kukaa, ina maana wanashinda mahakamani. Wanategemea watu hao wanaoachiwa, wanawakamata tena, wanaenda kuwafungulia mashtaka, wanawabadilisha, wanawapeleka kwa waheshimiwa wengine. Lakini hilo swala lilikuwa ni katika namna ya kutengeneza jinsi ya upataji kupata rushwa. Lakini hilo swala tumeliongelea na wale mahakimu humu, wakawa wanalifuatilia hili jambo. Na juzi hapa kuna watu wamekatana wembe pale. Hakimu kaachia mtu, askari anamvizia kwenye korido, anamkamata. Yule mtu kampiga wembe yule askari. Matokeo yake pale mahakamani imekuwa kama vile sehemu sio ya amani. Yaani haijulikani mheshimiwa nani, askari nani. Hamna mpaka wa pale.